Na amekasirika juu alisema nizime kamera nikakataa. Nilimwambia sizimi, kwani ye ni nani aniambie nizime kamera? Namzimia kama nani? And why should I even video tape somebody I don't know? Itanisaidia na nini? Kai. Anyway, the police was very rude. The guy was very rude. And I was also very rude. Mpaka nikamwambia, "I want your name." Hapo ndio akalegeza, juu alijua akiniambia jina yake na namba yake ya uniform, ndio hivyo kazi imeharibika. So nimeona amelegeza, akaniongelesha vizuri, akaniambia, akaniuliza kama nataka kuandika statement, nikamwambia, "Of course, I want to write what has just happened." Nikaandika, akasema no problem. So nitaandikiwa barua. Ongea Kiswahili. So I'm going home. Ningeenda nyumbani kitambo. Sasa ndio naenda nyumbani. Abroad, yeah, abroad. But hapa majuu pia kuna immigrants that take opportunity of others. Hapa majuu. Yeah. There are those desperate souls that want to misuse other people. And that is one of them. She's not a German. That lady, she's not a German. She's also a foreigner. Huyu nani ananitusi? Huyu ananitusi kwa nini? So I'm going home, guys.
Sokaklar şaşırdı.
I'm going home. If TikTok was not allowed in Germany, we will not be having it. What of if allowed, TikTok is allowed, Facebook is allowed, YouTube is allowed. So what is this woman trying to tell me? We don't have freedom to work with our phones, to talk to other people. Sijawahi sikia hiyo law. Sijawahi sikia hiyo law. Na polisi hawajaniambia usiwahi fungua TikTok tena. Hawajaniambia. We want Sarah. Sarah ameenda na baiskeli. Ameenda na baiskeli. She's gone. Mimi naenda na gari. I came with my car. Nani anataka ni add?